Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu mtazamaji wa MCL Digital. Ni Jumatatu ya Septemba 3 mwaka ni 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Exaudi Mtei. Jeshi la polisi mkoani Kagera limewafikisha mahakamani walimu wawili wa shule ya msingi Kibeta manispaa Bukoba wanaotuhumiwa kumuua kwa viboko mwanafunzi wa darasa la 5 Sperius Heradius mwenye umri wa miaka 13 wa shule hiyo. Walimu hao walifikishwa mahakama ya wilaya ya Bukoba kusomewa mashtaka yaliyowakabili Septemba 3, 2018. Ni Speridius Patrick Mtanzangira anayetuhumiwa kumuua mwanafunzi huyo na Juliet Gerard. Kesi hiyo imeibua hisia tofauti kwa baadhi ya wananchi waliokuwa kwenye eneo la mahakama, huku mtuhumiwa wa kwanza Sperius Mtazangira akionekana kuangua kilio huku akiwa na chupa ya maji mkononi. Baadhi ya ndugu na marafiki wa mtuhumiwa wa pili Juliet Gerard, baada ya kuteremka kwenye gari la polisi, walionekana kumfariji huku wakimfunika kwa vitenge asionekane sura yake. Watu watatu wamefariki dunia na mmoja kujeruhiwa mkoani Kilimanjaro baada ya magari waliokuwa wakisafiria kugongana uso kwa uso katika eneo la Hedaru, wilaya ya Same mkoani humo. Akizungumza na MCL Digital, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Hamisi Isa amesema ajali hiyo imetokea majira ya saa 5:55 usiku wa Septemba 2, 2018 katika kijiji cha Hedaru, barabara kuu ya Tanga Arusha. Kamanda Isa amesema ajali hiyo imehusisha magari mawili, moja aina ya Toyota Canter iliyokuwa ikitokea Lushoto kwenda Arusha na Scania iliyokuwa ikitokea Makanya kwenda Tanga. Amesema waliofariki ni madereva wote wawili na utingo mmoja wa majeruhi ni utingo mmoja. Wakati mvua za vuli zikitarajiwa kuanza mwezi ujao, mkurugenzi wa mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA Dr. Agnes Kijazi amewataka Watanzania kujenga utamaduni wa kutumia utabiri wa hali ya hewa katika kujiandaa na shughuli mbalimbali za maendeleo ikiwamo kilimo. Pia amesema utabiri huo ndio unaoweza kusaidia kuepuka majanga yanayoweza kusababishwa na mafuriko au upepo mkali baharini na kwenye maziwa kulingana na utakavyotolewa. Akizungumza katika mkutano wa wadau kwa ajili ya utabiri wa mvua za vuli Oktoba hadi Disemba, Dr. Kijazi amesema mamlaka hiyo itatoa rasmi utabiri wa mvua hizo Septemba 6 mwaka huu.
Ya hali ya hewa huwa inaandaa utabiri wa msimu, na tukishaandaa huu utabiri, kabla hatujautoa hewani, kwa tunakaa na wadau. Kuna sehemu ile ya ushauri katika ile bulletin yetu ya utabiri. Maeneo yale ya ushauri, wanaotoa taarifa ile ni wadau wa hizo sekta, wanaoangalia utabiri kisha wanaona kwamba ni hali gani ambayo inatarajiwa katika sekta zao kulingana na utabiri huo. Kwa hiyo wanatoa ule ushauri. Sasa mkutano huu wa leo ni kwamba tayari mamlaka imeshaandaa utabiri wa hali ya hewa wa msimu wa Oktoba, Novemba na Disemba, ambao utabiri huu tutautoa tarehe 6 ya mwezi huu. Sasa leo tumekaa na wadau ili wadau hawa waweze kuangalia kwamba ni athari gani ambazo zitapatikana katika sekta zao kutokana na utabiri huu. Kwa hiyo wataweza kukamilisha bullet yetu ya utabiri katika eneo lile la ushauri.
Na katika michezo na burudani, kamati ya uendeshaji wa usimamizi wa ligi kuu, kamati ya saa 72 imewafungia baadhi ya waamuzi na kuzipiga faini baadhi ya klabu kwa kuvunja kanuni za ligi kuu. Afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura amesema kamati hiyo iliyoketi Jumamosi iliyopita imejiridhisha juu ya ripoti za michezo ya raundi ya kwanza na ya pili kwenye ligi.
Ya ushindi na kuwapongeza wachezaji wao. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni hilo ni kosa. Kwa hiyo kamati imewachukulia hatua za kikanuni, imewapiga faini ya shilingi 500,000 na adhabu hiyo imetolewa kuzingatia kanuni ya 43(1) ya Ligi Kuu ambayo inahusu udhibiti wa klabu. Lakini katika mechi hiyo hiyo kujitokeza matukio ya washabiki kushangilia na kwa kutumia message mbalimbali na ujumbe ulikuwa unatembea uwanjani, lakini ujumbe kimsingi ulikuwa vile vile unadhalilisha mpira wa miguu.
Kamati imepitia vielelezo mbalimbali ikiwemo ripoti za makamisa pamoja na video za mechi husika na kufikia uamuzi huo. Klabu za Mbao, Coastal Union na Prisons zimetozwa faini ya shilingi 500,000 kila moja kwa kushindwa kudhibiti mashabiki wake. Nao waamuzi Jimmy Fanuel, Jamada Ahmada, Nicholas Makaranga na Athman Lazi wamefungiwa kwa kushindwa kutafsiri sheria za mpira wa miguu.
Na hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tafadhali kuzipata taarifa hizi kwa undani, nunua magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia mitandao ya kijamii na website zetu ni sehemu sahihi ya kusoma taarifa hizi. Mimi ni Exaudi Mtei, jioni njema.